Ibada maalum ya kumkumbuka marehemu Malkia Elizabeth wa pili ilifanyika leo katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, ambapo alikumbukwa kama Mkristo aliyezingatia pakubwa masuala ya kanisa na pia vile kupata wosia wa kidini wakati wa utawala wake.
Naam, balozi wa Uingereza nchini Kenya Jane Marriott aliyehudhuria ibada hiyo amesema kwamba kama Malkia Elizabeth, Mfalme Charles ambaye sasa ndiye mkuu wa Jumuiya ya Madola ataendelea kushirikiana na taifa la Kenya katika kupiga hatua za kimaendeleo haswa katika nyanja za elimu.
Na marehemu Malkia Elizabeth anatarajiwa kuzikwa kesho kwenye hafla itakayohudhuriwa na viongozi mbalimbali ulimwenguni.
Governor of the Church of England, Queen Elizabeth's faith in God was evident in her life and in her utterances. During her reign, she appointed 7 Archbishops of Canterbury, met with 4 popes and numerous religious leaders. She will be remembered for speaking openly on many occasions of the strength she took from her Christian faith, often turning to the teachings of the Bible at difficult moments in her own life and the life of the nation.
I want to say as King Charles III comes into rule and his reign starts, that I pray that he's and hope that he's going to continue the strategic partnership we've had with the UK.
This is a leader who's been able to steer her country and her people through all sorts of problems, and I think they've also had some diplomatic successes given all the problems as well that we in Kenya in particular are very familiar with.